Sura ya 56. Upendo wa Yesu kwa watoto. Yesu alikuwa mpenda watoto. Alipenda hali yao ya kitoto kwa moyo wote. Shukrani yao ya kitoto ilimdhihirisha, naye alijisikia vibaya sana alipowaona wakitendewa mambo ya ufedhuli na watu wanafiki. Popote alipokwenda, hali yake ya wema na fadhili iliwavuta sana watoto. Ilikuwa kawaida kuleta watoto kwa marabi ili wawabariki kwa kuweka mikono juu yao. Lakini akina mama walipowaleta watoto kwa Yesu, wanafunzi wake waliona vibaya. Walidhani kuwa watoto hao wangali wadogo sana kuja kuongea na Yesu. Kwa hiyo walidhani kuwa yeye atachukiwa. Lakini wanafunzi ndio walichukizwa. Kwa Mwokozi aliona matatizo ya kina mama na mzigo walionao na kuwafundisha njia bora maishani. Yeye aliwakaribisha waje kwake. Mara kadha wa kadha walikuja wakiwa na watoto wao wote pamoja, ili Yesu apate kuwabariki watoto wao. Yesu alisikia haja yao kwa moyo wa huruma, lakini alingoja kwanza kuona wanafunzi watakavyomtendea. Alipoona kuwa wanafunzi waliwafukuza mama hao, aliwaonyesha kosa lao kwa kusema, msiwazuie watoto kunijia, hao ufalme wa mbinguni ni wao. Aliwachukua mikononi mwake akawabariki kama ilivyokusudiwa. Wale akina mama walifarijika kwa maneno ya Yesu wakati wa nguvu ili kubeba kazi yao kwa furaha. Akina mama wa sasa wayapokee maneno ya Yesu kwa imani kama wale wa mama walipofanya. Kristo ni Mwokozi wa kila mtu binafsi, na leo ni hakika tu yu tayari kuwapokea kama alivyofanya kwa mama wa zamani wa Uyahudi. Yesu anajua mzigo kila mama walionao. Alisafiri mwendo mrefu ili kumridhisha mama wa Kanaani. Alimfufua mwana wa mjane ambaye alikuwa wa pekee kwake, na katika msalaba wa uchungu alimkumbuka mama yake. Leo masikitiko ya mama yoyote humgusa. Atafariji wenye masikitiko yoyote na kumsaidia. Yeye alisema, waacheni watoto wadogo waje kwangu, msiwakataze. Hata leo angali akiwangoja akina mama wamwendee pamoja na watoto wao ili awabariki. Hata mtoto anayekuwa angali mdogo mikononi mwa mama anaweza kukaa kivulini mwa Mwenyezi kwa ajili ya maombi ya mama ya imani. Yohana Mbatizaji alijazwa na Roho Mtakatifu tangu kuzaliwa. Tukiunganika na Mungu, tunaweza kutazamia watoto wetu kujazwa na Roho tangu utoto wao. Yesu aliona kuwa baadhi ya watoto walioletwa kwake siku hiyo watakuwa wafia dini kwa ajili yake. Watu hawa watampokea kama Mwokozi wao zaidi kuliko watu wazima leo. Bwana wa mbinguni hujibu maombi yao na kurahisisha mafundisho yao ili yaeleweke katika hali yao ya kitoto. Kielelezo kwa akina mama na baba. Watoto ni wepesi sana kufundishwa Injili. Mioyo yao hupokea mafundisho kwa wepesi sana. Watoto waweza kuwa Wakristo kufuatana na umri wao. Wazazi wangehesabu watoto wao kuwa ni washiriki wao katika jamaa, wakiwaongoza kuelekea mbinguni. Nyumba ya Kristo ingekuwa shule ya kufundisha, wazazi wakiwa walimu wadogo na Kristo akiwa mwalimu mkuu. Yatupasa kuwafundisha watoto wenye kuleta dhambi zao kwa Kristo, wakimwomba awasamehe, hali wakiamini kuwa watasamehewa na kupokelewa kama alivyowapokea watoto zamani. Jinsi mama anavyomfundisha mtoto wake kumtii, maana anampenda, huwa anamfundisha fundisho hili la kwanza la maisha katika ulimwengu. Upendo wa mama kwa mtoto wake huwa mfano wa upendo wa Kristo, na mtoto anayejifunza kumtii na kumheshimu mama huwa anajifunza kumtii Kristo ambaye ni Mwokozi wake. Yesu pia alikuwa kielezo cha Baba. Maneno yake yalikuwa na uwezo, hata watu wakorofi walimtii bila kutumia maneno makali. Neema katika maneno ya Kristo iliwalainisha hata watu wakaidi.
Maneno hayo yatawafunza akina mama na baba kuwasamehe watoto wao kama wao wenyewe wanavyopenda kusamehewa. Wazazi, katika kazi ya kuwafundisha watoto wenu, jifunzeni jinsi Mungu alivyosema kuhusu mambo ya asili, jinsi anavyofanya kwa viumbe. Kama mngezoeza maua ya waridi, mngefanyaje? Muulize mtunza bustani akueleze namna anavyoyaongoza maua yaendelee kustawi na kupendeza. Atakwambia kuwa si kwa kuyashika kwa nguvu na kuyanyambua nyambulisha, wala sio kuyavurumisha huku na huko, kutokuyasaidia kuendelea kukua vema na kupendeza, ila ni kutenda kidogo kidogo na kurudia mara kwa mara na kuyasamadi na kuyang'olea kwa taratibu magugu na kuyashika kwa polepole. Kufundisha kwa upole ndio utaweza kuongoza tabia zao kuelekea katika tabia ya Kristo. Watie moyo kusema msemo wa upole na wema kumhusu Mungu na kusemezana wao kwa wao. Sababu ya kuwa na wakorofi wengi ulimwenguni leo ni kwa kuwa misemo ya upendo na fadhili imetoweka sana kwa watu. Mianzo ya watu hawa iliharibiwa na kufanywa migumu katika utoto wao. Upendo wa Mungu usipoingilia kati, maisha yao yataharibika kabisa. Kama tukitaka watoto wetu wawe na hali ya fadhili kama ya Yesu, yatupasa kukuza hali ya wema, ukarimu, upole na wema katika maisha yao ya tangu utoto. Wafundishe watoto kujifunza na kumwona Yesu katika viumbe. Wachukue waende huko katika miti ya milima na maua, katika viumbe vyote vya asili. Wafunze kumwona Yesu anavyotenda kwa fadhili. Hufanya sheria inayoongoza viumbe vilivyo hai, naye amefanya sheria inayotuletea faida na furaha. Usiwasumbue na sala ndefu na mambo mengi, ili waelekeze kumtii Mungu na sheria yake. Wakati wanapojaribu kupanga ukweli na wokovu, waelekeze watoto kwa Kristo aliye Mwokozi wa kila mtu peke yake. Malaika watazunguka ili kukusaidia. Mungu atawapa akina baba na mama neema ya kuwawezesha kuwaelekeza watoto wao kwa mtoto wa Bethlehemu. Usiwapeleke watoto mbali na Yesu kwa njia ya mambo ya ufisadi na ukorofi. Usiwafanye kuwa mbingu itakuwa mahali pabaya pa kuishi kama na wewe hutafika huko pia. Usiseme juu ya dini kana kwamba watoto hawawezi kuifahamu. Usiwakoseshe watoto kwa kudhani kuwa mbinguni ni mahali pasipokuwa na furaha, ila ni mahali pa ukiwa tu, na kudhani kuwa kumfuata Kristo ni kuacha kila kitu. Roho Mtakatifu anapowavuvia watoto, shirikiana nao katika kazi yao. Mwokozi huwaita. Hakuna kitu kinachopendeza kuliko kuona watoto wakitoa kwake katika miaka yao ya utotoni. Roho yake huwafikia si watoto wema tu, ila hata wale wenye tabia mbaya waliorithi na kufundishwa vibaya. Wazazi wengi hawana heshima ya kuwaleta watoto wao kama ipasavyo, lakini Yesu huwaangalia watoto hawa kwa huruma. Uwe mjumbe wa Kristo wa kuwalea watoto hawa kwake, uwaelekeze kwa utaratibu na kwa hekima mpaka kwa Kristo. Kwa neema ya Kristo watabadilika katika hali yao, ili isisemwe kwao maneno haya, watoto wa namna hii ufalme wa Mungu ni wao.